Polisi huko Nevada wamethibitisha kuwa walitoa hati ya upekuzi wiki hii kuhusiana na mauaji ambayo hayajatatuliwa ya rapa wa Marekani Tupac Shakur. Wapelelezi walifanya upekuzi huo katika nyumba moja huko Henderson, kitongoji cha Las Vegas, ambapo Shakur aliuawa kwa kupigwa risasi mnamo Septemba mwaka 1996. Polisi wa mji wa Las Vegas hawakutoa maelezo zaidi ya upekuzi huo, wakitaja uchunguzi unaoendelea kuhusu mauaji yake. Shakur alikuwa na umri wa miaka 25 alipouawa. Hakuna mtu aliyekamatwa wala mshukiwa ambaye yuko kizuizini kwa sasa. Nyumba ambayo ilipekuliwa iko chini ya maili 20, kilomita 32 kutoka ukanda wa Las Vegas ambapo Shakur alipigwa risasi. LVMPD inaweza kuthibitisha kwamba hati ya upekuzi ilitolewa huko Henderson, Nevada mnamo Julai 17 mwaka 2023 kama sehemu ya uchunguzi unaoendelea wa mauaji ya Tupac Shakur. Taarifa ya polisi wa Las Vegas ilisema, hatutakuwa na maoni zaidi kwa wakati huu. Na Lieutenant Jason Johnson wa polisi wa Las Vegas aliambia jarida la Las Vegas kwamba wapelelezi walikuwa wakishughulikia kesi hiyo kwa mara nyingine tena. Ni kesi ambayo haijatatuliwa na tunatumai siku moja tunaweza kuibadilisha, aliambia gazeti hilo. Shakur, ambaye jina lake la uigizaji lilitolewa kwa mtindo wa Tupac, alitoa albamu yake ya kwanza mwaka 1991 na akaendelea kufurahia kuvuma kwa vibao vyake vikiwemo California Love, All Eyez on Me, Change na Aunt Madi Acha. Alifariki tarehe 13 Septemba mwaka 1996, wiki moja baada ya kupigwa risasi 4 ndani ya gari lake alipokuwa akisubiria taa nyekundu. Shakur, ambaye aliuza zaidi ya rekodi milioni 75 duniani kote, aliingizwa kwenye Rock and Roll Hall of Fame mwaka 2017. Na hii ni NiaMedia tena na tena kwa habari za kitaifa na kimataifa. Ni NiaMedia. Kwa habari zaidi unaweza kusubscribe channel zetu bila kusahau kufollow, comment, kushare na kulike katika peji zetu zote zilizopo katika mitandao ya kijamii.